Ni matumaini yangu ya kwamba uko salama, wewe ambaye umepata neema ya kutazama video hii, na ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, na niko na kutangazia amani ya Kristo ikuwe juu ya maisha yako, na Mungu akushindie vita vyote ambavyo unavipitia, changamoto zote ambazo unazipitia siku ya leo, ikuwe ni changamoto za kazi, changamoto za familia, changamoto za kihuduma, changamoto za maisha, changamoto zote hizo ambazo unakutana nazo, Mungu ambaye ninamtumikia akushindie na ushuhudie ukubwa wake katika maisha yako. Siku ya leo mpendwa, niko na message nzuri ambayo itaenda kukupatia, kukurudishia tena nguvu yako ambayo ulikuwa umepoteza. Yaani vitu ambavyo unavifanya bila kujua, leo nitakusaidia kuweza kujua vita ambavyo havina maana katika maisha yako, vita ambavyo usijisumbue kupigana, usipoteze energy yako, usipoteze muda wako, usipoteze hata muda wako wa kufikiria, usipoteze pesa zako, usipoteze kitu chochote kupigana hivi vita ambavyo havina maana. Nataka niongee na wewe siku ya leo. Yaani nataka niseme tu na wewe ya kwamba kuna vita ambavyo usipoteze muda wako, usipoteze nguvu zako kupigana hivyo vita. Mtume Paulo yuko anasema hivi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 26 na ule ya 27, hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Ni neno la Bwana. Ni kwamba iko naeleza kuhusu kitu kenye unaweza fanya katika maisha. Yaani usifanye kitu ambacho hautarajii, au unafanya kitu ambacho hakitaleta matokeo yoyote. Unafanya kitu alafu kitu kinaenda tu vile vile kwamba ulifanya, alafu hakuna matokeo, hakuna matunda, hakuna production yoyote. Yaani fanya kitu chochote katika maisha yako ukiwa unajua kwamba hiki nakifanya leo, napanda hii mbegu leo, kesho nitavuna. Naongea na huyu mtu, nafanya naye deal fulani, kesho italeta matunda fulani. Naenda huku napoteza hii muda, mwaka mzima niko nasoma, najua nikimaliza nitafanikisha kitu fulani. Yaani katika maisha yako ikuwe ya kiroho, usiende kuomba Mungu ambaye haujui. Unaomba maombi alafu hakuna matokeo, hakuna majibu ya maombi. Unaenda soma, haujui unasoma kwa nini. Huko unafanya kazi, unachoka mwili, alafu hakuna kitu, hakuna matokeo, hakuna matunda ya kazi ambayo unapata. Nikwambie ile ni ujinga, ni upumbavu. Na leo pia niko nakuambia vitu ambavyo uache kuvifanya kiujinga. Acha kupigana hivi vita kiujinga, sababu unapoteza energy yako bure. Vita ya kwanza ambayo uache kupigana ni kwamba acha kutafuta kubadilisha mtu ambaye hana nia ya kubadilika. Yaani mtu ambaye asha kuonyesha ya kwamba yeye ile njia ambayo amechagua hakuna mwenye anaweza kubadilisha mawazo yake, hakuna mwenye anaweza kumuondoa hapo. Yaani kile ambacho anakifanya anajua anakifanya kwa nini. Yaani usipoteze muda wako kwamba eti ngoja mimi niongee naye nitambadilisha, mimi nitamshawishi, mimi ananisikiaga, kwa hiyo acha niongee naye tu atabadilika. Yaani mtu ambaye ameshaonyesha nia yake, mtu ameshaonyesha msimamo wake, mtu ameshaonyesha kwamba position yake, ameshaonyesha kwamba hauwezi kubadilika. Sikia, wewe si Mungu wa kubadilisha mtu. Wewe si Mungu ambaye kwamba unaweza ukabadilisha jiwe ikuwe mkate. Hapana, Mungu ndo ana hiyo kazi ya kubadilisha ambacho kimeshindikana kwa mwanadamu. Na yule ambaye ameonyesha kwamba yeye hawezi kubadilika, usipoteze energy yako, usipoteze muda wako, usipoteze nguvu yako, usipoteze transport yako kwamba naenda kuongea naye. Yaani airtime yako unachukua unaanza kuita kwenye simu. Yaani ile energy yako, ile charge yako kwenye simu unaipoteza bure kwa mtu ambaye ameshaonyesha kwamba hana nia ya kubadilika. Ongea na mtu ambaye unajua kwamba huyu nikimshauri atasikia, huyu nikimwelekeza atafuata, huyu nikiongea naye ataelewa. Lakini yule mtu ambaye hana nia ya kuelewa, wewe unaongea naye nini? Acha kupoteza muda wako, acha kupigana vita ambavyo havina maana, ambavyo havina matokeo yoyote. Hiyo ni vita ya kwanza ambayo niko naongea na wewe. Usijaribu kubadilisha mtu ambaye ameonyesha nia ya kutobadilika.
Vita vya pili ambavyo usijaribu au usipoteze muda wako kupigana hivyo vita ni vita ya kujaribu kujipendekeza kwa mtu ambaye amesha kuonyesha kwamba hakupendi. Mtu ambaye umeshaona kabisa face yake kwamba huyu mtu vitu ambavyo anavifanyaga hanipendi. Huyu mtu alijaribu kuniua, aliniwekea sumu, huyu mtu alinifanyia njama mbaya, huyu mtu ananiongeaga vibaya, huyu mtu matendo yake inaonyesha kwamba ananichukia. Alafu wewe uko unajipendekeza kwake kutafuta upendo wa ule mtu. Sikia nikwambie, unapoteza muda wako, unapoteza energy yako. Ngoja nimtumie message, ngoja nifanye hiki, ngoja niende tu nimuone, ngoja tu nimpelekee gift, atabadilika. Wewe hauna uwezo wa kubadilisha mtu. Mtu anayekuchukia, yani hakuchukiagi sababu ulimkosea, mtu hakukuchukia hata kuchukia sababu ulifanya kitu kibaya. Yani amechagua tu ile njia ya kukuchukia, amechagua hiyo position ya kukuchukia. Sasa wewe sio Mungu wa kubadilisha mtu kwamba ngoja tu nijipendekeze atanipenda, atanielewa. Wewe sio Mungu wa kubadilisha mtu. Biblia inasema, Yesu yuko anasema nawapenda wanaonipenda. Yaani kama Yesu mwenyewe anasema kwamba anapenda wanaompenda, wewe sasa unapenda yule anayekuchukia kwa nini? Sikia nikwambie, sisemi kwamba umchukie, lakini nakwambia usitafute upendo wake, usinegotiate kwamba akupende. Ameshaonyesha hakupendi, achana naye. Jiconcentrate kwa wale wanaokupenda, wasaidie wanaokupenda, watembelee wanaokupenda, pigia simu mwenye unajua anakupenda, saidia mwenye unajua anakupenda. Hakupendi, hakupendi, achana naye, usipigane hivyo vita, ni vya bure, unapoteza muda wako. Yaani hizo pesa ambazo unamtumia ule mtu ili akupende, ungesaidia hata maskini, ungekumbukwa na mbingu. Yaani ile energy yako kwamba eti ngoja nimpelekee gift, hiyo gift basi toa hata sadaka kanisani, itafanya kazi ya Mungu. Lakini yule ambaye amesha kuonyesha waziwazi kwamba hakupendi, unaenda jipendekeza kwake yani kunini, kwa nini yako? My friend, kuwa na akili, penda anayekupenda, shughulikia anayekushughulikia, mwenye anakupigia simu na we mpigie, amekublock na we block. Sio kwamba ni upagani, ni utu, ili usipoteze nguvu zako kupiga ngumi hewani. Mungu akusaidie sana uelewe na uweze kuchukua position juu ya wale ambao wanakuchukia. Vita ya tatu ambayo usipigane, utapoteza muda wako bure, ni kwamba unataka kubadilisha mawazo ya watu ambao ya kitu ambacho wameshakiamini, kitu ambacho yani wameshajenga misingi yao pale. Wewe unataka kubadilisha mawazo yao, unataka kuwatoa kwenye msimamo wao. Yani hiyo hapo ni vita ambavyo unapoteza muda wako bure. Yani mtu ambaye ameshafundishwa kitu, mtu ambaye ameshawekewa vitu kwenye kichwa chake, yani ana imani fulani hivi ya ambayo inaenda kinyume na ile imani ya kwako, ana ideology fulani hivi, ana philosophy fulani hivi ambayo inapingana na ya kwako, yani imeshamuingia kabisa kwenye damu, anaitetea, anaipigania. Wewe unasimama eti ngoja mimi naenda kumuhubiri huyu mtu atabadilika. Sikia nikwambie, hata Yesu alihubiri Injili, kuna wale ambao waliamini na kuna wale ambao walimpinga, na mpaka siku Yesu atarudi hawataamini. Kwa hiyo wewe usijifanye kwamba uko na nguvu ya kushawishi mtu ambaye kuna vitu anaviamini tangu utoto wake, kuna vitu ameshaviweka kwenye akili yake. Yaani yule mtu ambaye ameshaamua kuwa mpinzani wako, wewe unataka kumshawishi nini? Kwamba eti akubali mawazo yako? Acha, elewa kwamba katika hii dunia watu wote hawatafikiria sawasawa, watu wote hawatakuwa na maoni sawasawa, watu wote hawatakuwa na vision sawasawa. Kwa hiyo yule ambaye amechagua njia nyingine, amekuwa iko na mawazo ambayo haiendani na yako, acha kupoteza muda ya kutaka kumshawishi. Yaani unajua tunapotezaga muda kuhubiri hata vitu vingi. Hata hapa niko nafundisha hivi ni vitu vya kweli kabisa, lakini kuna yule ambaye siwezi kutaka aelewe sababu hataelewa na hana destiny ya kunielewa. Kwa hiyo wewe hata kama una share hii video kwa mfano, unaishare na mtu, share na mtu ambaye unajua kwamba huyu anaikubali, anaiheshimu, ataipokea. Lakini kuna watu wengine hata mimi wananiblock, namtumia message hivi, namtumia video, namtumia message ambayo najua inaweza kumsaidia, lakini yeye ana vitu vingine ambavyo ameshaviamini na ananiblock. Sasa mimi niende nifanye nini? Nimbadilishe mawazo kivipi? Ni kupoteza muda, ni kupoteza muda. Usijaribu kushawishi Kumbadilisha mtu ambaye kuna vitu viko ndani mwake. Hiyo kazi mwachie Mungu. Wewe omba tu, omba tu, lakini ile kwamba tingoja niongee naye atabadilisha mawazo, acha hivyo vita. Mungu akusaidie sana, usipigane kiujinga. Wakati unambeba mtu ndani ya roho yako, wakati unamwazia mtu mambo mazuri, unampangia mtu mambo mazuri ambayo yeye mwenyewe hajiwazie, hajipangie, hajifikirie, ujue kwamba unapigana vita vya bure, unapoteza muda wako, unapoteza nguvu yako bure. Sikia nikwambie, kila mtu ana vision yake, kila mtu ana njia yake katika hii maisha, kila mtu ana choice yake. Ndio Biblia inasema nimeweka mbele yako njia mbili, mbaya na nzuri, lakini anakushauri kuchagua njia nzuri. Sasa wewe wakati uko unafikiria mtu mazuri ambayo yeye mwenyewe hajifikiriage, unajua kwamba unapoteza muda wako bure. Nikwambie, mtu ambaye amechagua njia fulani katika maisha yake na anainvest huko muda wake, anapigana sana, anatumia nguvu zake, anatumia pesa kwa kile kitu ambacho amekichagua. Hata kama wewe utakiona kwamba ni kitu kibaya, lakini kama yeye ndo amechagua hiyo njia, yani wewe usiweke akilini mwako kwamba ule mtu namwaziaga hivi, namuombeaga hivi, na kazana na invest ndani yake ili akuwe kinyume na kile kenye yeye mwenyewe anajiwazia. Unapigana vita vya bure, unapoteza energy yako bure. Kabla ya kumweka mtu rohoni, kabla ya kumbeba mtu, kabla ya kumsaidia mtu, jua kwanza ana vision gani. Kuna watu wameshajikatia tamaa kwenye hii maisha. Kuna mtu ameshachagua njia yake, ameshasema mimi nitakufaga tu hivi, mimi hakuna kitu wa maana ambacho nitafanya ndani ya maisha yangu, mimi nimeshamaliza. Sasa mtu ambaye yeye ameshakata tamaa, yeye ameshaona kwamba amemaliza, wewe unataka kuanza naye kitu gani? Tena ni mtu mzima, mwingine anaweza kuwa hata ni mkubwa yako, anakuzidi umri, anakuzidi experience ya maisha, lakini ameshachagua njia yake ya ovyo. Ameshachagua kwa mfano kuvuta bangi, ameshachagua maisha ya pombe, ndio maisha yake ameshachagua. Wewe sasa huku unamfikiria akuwe pastor, akuwe mwinjilisi, akuwe prophet, unamfikiria ya nini ambayo yeye mwenyewe hajifikirie? Yaani hapo unapigana vita ya bure. Mtu wa hivyo acha aye, maisha tamfundisha, Mungu atakutana naye kwa namna yake, lakini wewe hauna cha kufanya ya kubadilisha mtu kile ambacho yeye ameshachagua. Acha kuweka mawazo yako, acha kubeba watu kwa kiwango ambacho wao wenyewe hawajibebi. Acha kusaidia mtu kwa kiwango ambacho yeye mwenyewe hawezi kujisaidia. Acha kufikiria mtu kwa kiwango ambacho yeye mwenyewe hajifikiriage. Yeye mwenyewe kunajifikiria mabaya, wewe unataka unajitesa kumsaidia nini? Ni vita vya bure, ni vita vya ovyo. Unapiga ngumi hewani. Achana na hiyo vitu. Mungu akusaidie sana rafiki yangu mpendwa. Acha kupoteza muda wako bure, usipoteze energy yako, usipoteze nguvu yako, usipoteze pesa zako kufanya kitu, kufanyia mtu ambaye hawezi kuleta production yoyote, kufanya kitu, kuinvest ndani ya kitu ambacho unaona kwamba hakitakusaidia. Una invest ndani ya mtu ambaye unajua kwamba huyu mtu ni kichwa bure, hamna kitu ndani mwake. Acha hizo vita, hazikuhusu. Achia Mungu aliyemuumba. Mungu anayebadilisha atambadilisha, lakini wewe hauna cha kufanya. Mungu wangu akubariki na Mungu akusaidie. Usipigane kiujinga, usipoteze muda wako kupigana vita visivyo na sababu. Na kuomba kwa unyenyekevu, subscribe kwenye YouTube channel yangu inaitwa Bienve Ministries Online. Ni kunitia moyo, hakikisha unaweka comment yako, unaweka like yako na unashare pia kwa watu, itaweza kuwasaidia. Unaweza kunifollow pia kwenye social media zangu zingine. Facebook inaitwa Bienvenu Wanzire, kwenye TikTok naitwa Bienvenu Wanzire 31 au Bienvenu Wanzire 31. Ukinifollow huko kuna video nyingi sana ambazo zitakusaidia, mambo mengi sana ambayo yatakusaidia kuweza kuifikia destiny yako. Bwana wa mbinguni akubariki sana. Amen.